Jambo mpenzi mtazamaji wa BMTV, ni kwa mara nyingine tena ukiwepo nami Monga Kimanga Francis katika TV yetu ya Bienve, ambapo tumebahatika kukutana na dada yetu maarufu sana katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, tarafa la Makere, wilayani Kasulu, mkoani Kigoma, nchini Tanzania, na ambapo tutakwenda kupiga naye mastori moja mbili tatu kuhusu kazi yake ya sanaa. Lakini kwanza kabla tujaendelea kabisa, labda ninyi wewe kama mtazamaji wa BMTV ungetamani kabisa kujua jina lake. Ngoja nianze kwa kumuuliza jina lake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Madam Teddy.
Unajishughulisha sana na kazi gani?
Ya sanaa.
Shukrani sana kwa kujua. Naamini watazamaji wa BMTV wamekwenda kujua machache kuhusu kazi yako ya sanaa, hususani katika kazi ya mziki. Lakini pia labda mimi nina swali. Katika mitandao ya kijamii siku zilizopita hapo tulikwenda kuona kwamba Drive Man, ndo Drive Man?
Drive Man.
Aha, Drive Man amekuposti kipindi ulichokuwa unaumwa. Kwanza pole kabisa.
Ya, nimeshapoa.
Lakini baada ya kukuposti aliandika maneno mazuri ya kuvutia. Siku nyingine akaposti picha yake yeye. Lakini katika pita pita kule katika mtandao wa kijamii tumeona kule wewe umecomment kwa maneno mazuri matamu na yenye kuvutia watazamaji kabisa ya kwamba unampenda. Kwa hiyo kitu inakaaje kabisa, labda ungetuelewesha hapo kati wewe na Drive Man kuna kitu gani?
Yaani mimi na Drive Man, yani tuseme tu ni kama tu mshabiki wangu amefurahi na kazi zangu ya sina mahusiano yoyote mimi na Drive.
Aha, shukrani sana. Lakini pia naamini una mashabiki wengi na wengi wanafuatilia kazi zako, na tukiangalia katika kazi zako unashirikiana sana naye, lakini pia kwa kushirikiana naye labda kuna jambo ambalo limekuvutia kwake na yeye amevutiwa na wewe, labda hapo katikati kuna jambo gani ambalo labda watazamaji wangetamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na wewe?
Ya, nimekusikia ila hakuna kitu kibaya chochote kile ambacho kinaendelea kati ya mimi na Drive Man. Yaani tuseme tu inahusiana na mambo tu ya ushabiki, yani kama hivyo.
Aha. Shukrani sana kwa kutuelewesha, maana labda watazamaji wa BMTV walikuwa wamebaki hewani kuona zile comment kule Facebook pamoja na Instagram na zile posti aliyakuwa alikuwa na kuposti sana. Lakini pia tukiachana na hayo, tunaona miziki yako inaiti sana na inatoka, na kama shabiki wako ulivyosema hapo mnapendana naye na kushughulikiana na mambo yako, lakini mpaka sasa hivi unaona wewe kama wewe mziki wako kwa siku ya kesho itakuwaje tukiachana na leo?
Mziki wangu kwa kesho utakuwa poa tu kwa sababu mimi najiamini sana na kazi ninazozifanya. Nikiangalia hapo mbeleni ya kuna mafanikio fulani ambayo mimi nitakayoyapata. Ndio maana sina oga na mambo ya sanaa.
Ya, unajua kitu mtu aga anafanya kwa malengo, na umesema kwamba hapo mbeleni una mafanikio ambayo utayapata. Sijui kama wewe hapo mbeleni ni mafanikio gani ambayo utayapata?
Ya kwangu tu ambayo mimi najua mimi mwenyewe.
Ha. Sawa, japokuwa ni mafanikio binafsi, lakini naamini mbele ya jamii itaonekana na kujulikana dada amepata mafanikio fulani katika kazi yake ya sanaa. Lakini tukiachana na hayo, kwa sasa hivi una kazi ambayo umeandaa mezani?
Ya, ipo.
Kwa inaweza kuwepo hewani siku gani?
Ya, sema tu magonjwa ndo yamenizingua siku hizi. Ingekuwa imeshakuwa nani hewani siku hizi, lakini ugonjwa ndo umeboa kidogo. Ila kwa sasa ndo nasikia unafuu ya kama naandaa hivi.
Ya kwanza kwa magonjwa ambayo yamekusibu kwa siku za nyuma, ngoja nikutakie pole.
Ya, nimeshapoa.
Lakini pia kama mashabiki labda wangetamani kujua ni kazi gani, ili wawepo na shauku kwamba kutoka kwa msanii wao maarufu kama Teddy anaandaa kitu kikali kabisa. Sijui hiyo kazi wasubiri kwa hamu kama ni mwezi huu au ni mwezi ujao, labda vile kama ungewapa tariki kamili.
Yaani mi ambacho mi naweza kuambia mashabiki, kwanza tungeiposti tarehe 15 mwezi wa 7, yani sema tu kuna mambo yameingiliana vibaya, ila hiyo ngoma ni ya mimi na Rebo, yani ni collabo ya, ila itapostiwa tarehe 25 mwezi wa 8, yani ndo kama
Ha, poa sana kwa mashabiki, naamini wamesikia ngoma ambayo umeandaa wewe na Rebo. Lakini pia kama ulivyosema unaandaa collab, umeshafanya collab na Rebo. Kuhusu masuala ya kwenda studio, sijui uzinguzi ulikuwepo haupo au vipi?
upo.
Labda ni uzinguzi gani ambapo umeona kwa Rebo au upande wako wewe ni uzinguzi gani ambao umetokea kuhusu kwenda studio?
Upo, ila mimi naufahamu mimi mwenyewe, siwezi nikasema.
Kwa ni uzinguzi ambao hutakiwi kuwekewa public eti.
Ya ndo.
Sawa, lakini tukiachana na hayo, kuna kazi ambazo umezifanya na Follow pamoja na Emoda. Follow umefanya kazi wewe naye, na Emoda umefanya kazi ya watu watatu, wewe, Emoda na Follow. Lakini pia kuna kitu ambacho kama vile ubaguzi. Kwa nini hujafanya kazi na kundi ya Kiriwi mpaka uende ukafanya kazi na kundi hizo?
Mimi siwezi nikamaliza wasanii wote kwa mkupuo kupiga nao collab. Yaani nikimaliza tu ya mimi Emoda, nitajiandaa kupiga na nani Grand Music.
Kwa wakija upo tayari?
Naweza nikawa tayari na siwezi nikawa tayari, kwa sababu mtu aga anafanya kitu ambacho kinafurahisha moyo wake. Yaani mimi tuseme sometime mimi waga waniingili sana sana kwenye moyo wangu Grand Music. Ya ndo kama hivyo.
Kwa labda wewe upande wako umeona kibaya gani upande wao mpaka wasikuingilie moyoni?
Ngoma zao tu aga zinifurahishi kivile.
Kwa labda wewe unataka kufanya kazi ya namna gani? Sijui ngoma zao zikoje na ngoma zako wewe ziko namna gani?
Ngoma za Grand Music waga hazielimishi sana sana. Wanaweka matusi sana kwenye ngoma, kwenye nani ngoma zao, ndio maana mimi waga sisitaki sana sana. Ila Truemusic na wakina Emoda kule wanaimba vitu ambavyo vinanifurahisha, ndio maana nimeona nipige nao collab.
Shukrani sana, lakini japokuwa naimba vitu vya kufurahisha, kuhusu collab ambayo umekwenda kuifanya na Follow, naamini kulikuwepo kuna maandalizi na maandalizi yalifanyika. Labda tu nikuulize, ile ngoma ni ya Follow au ni ya kwako?
Ngoma gani?
Ile ambayo umefanya ni ya Follow.
Si wawili. Ni ya kwangu maandalizi.
Ina maana wewe ndio umemshirikisha katika ngoma. Ina maana gharama zote ambazo zimefanyika kule katika ile video ni za kwako.
Yani za kwangu.
Lakini pia tukiachana na gharama, unajua msanii maarufu lazima kuwepo kuna hali fulani kama vile ya majivuno, ya mahangaiko katika kumtafuta. Ni namna gani ambavyo uliweza kumpata na mkakubaliana kufanya naye kazi?
Ya mimi niseme Follow. Follow kwanza, Follow anaga kiburi, yani nilimpata tu kwa rahisi sana kwa sababu ananifahamu sana, ndo tukafahamiana na mpaka sasa. Yani nilimpigia simu, nilipata namba zake kwenye ya sorry, bosi wangu ndo aliongeaga naye akanitumia namba zake. Ya na mimi nikampigia nikamwambia njoo kwetu, akafika nyumbani ndo kama hivyo.
Poa sana, naamini ya kuwepo hata usumbufu sana, lakini pia hii ngoma ambayo umeachia siku hizi wewe Emoda pamoja na Follow, ni ngoma ambayo imetisha kweli, na pia unapopita mtaani ngoma hiyo inasikilika sana. Lakini pia ni yupi aliyewakutanisha ninyi wote watatu kwa pamoja?
Mimi niseme bro, hela ndo kila kitu katika maisha. Japokuwa wengine wanasema wengine, ila ukiwa na hela utakuwa rahisi sana kumpata mtu. Ya mie Emoda nimempata kama baada ya siku mbili tu. Yani ndo kama hivyo. Na yeye nikampigia simu hivyo hivyo. Ya bahati nzuri ilikuwa nipo na hela zake nikamwachia pale. Nikamwambia siku fulani tunaingia studio, tukaenda zetu studio. Yani ndo kama sijahangaika kwa msanii yeyote ambaye mimi nataka kupiga naye collab eti mimi nihangaike na nini, hamna. So
Ina maana wewe ndio umewashirikisha wote?
wote ni mimi.
Dada, kwanza nikushukuru na pongezi kwa kazi ambayo unakwenda kuifanya. Ina maana una juhudi katika kazi yako na management wako naona yupo mahiri sana. Lakini pia kwa upande wa Emoda naye pia uzinguzi ulikuwa haupo katika kufanya video.
Ulikuwa upo kabisa.
Ulikuwa upo? Haupo. Kwa hiyo ni mtu simple tu, mkikubaliana katika mikakati ya kufanya kazi yeye yupo tayari.
Yupo tayari Emoda ni mtu sana.
Shukrani sana kwa muda wako. Lakini pia kuna kitu fulani ambacho kilifanyika kwa ajili ya kupromote mafuta kwa siku za nyuma, na walifanya kitu kama kuselect wasanii mahiri katika kazi ile. Sijui kama wewe umeajibika katika kazi ile au vipi?
Bahati mbaya ilikuwa sipo.
Aha, ndo kwa maana hujaajibika. Lakini katika kikosi ambacho walikuwa wameselect ulikuwepo?
Hamna, ilikuwa sipo.
Ina maana aliyeselect alijua kwamba kipindi hicho hupo au haupo?
Alijua sipo.
Poa sana na shukrani kwa muda wako ambao tumekwenda kuzungumza mawili matatu kuhusu kazi yako. Mimi nikutakia kila laheri na mafanikio mema katika kazi yako. Kolabo mtu waga anajiamini na najua mtu ambaye amepiga naye kazi amefanya vizuri naye pia amefanya mazuri. Lakini pia mimi na swali ya kizushi, kati wewe na Rebo, yupi ambaye anafanya kazi nzuri kuliko mwenzake?
So umenichekesha kweli. Kila mtu anafanya vizuri. Usipo, yani Tuseme kila mtu amejiamini. Yaani ndo kama hivyo. Ninapotokea mi Teddy kupiga kolabo na mtu nimemwaminia, ina maana anafanya vizuri, ndo maana napiga naye kolabo. So nimeacha wasanii wangapi wa kike hapa kempu?
Ina maana katika wasanii wa kike hapa Kempo umemwona tu Rebo ndo anafanya mazuri eti?
Ya kwanza hiyo kolabo ilikuwa ya watu watatu. Nani Rebo, nani ndo nani wa timu Sreka, Huba na Madam Teddy ya. Huba ikaja ikatokea ule msiba, tukaona kwanza hatuwezi
Tukamhusisha.
Sa, yani mimi ambao wasanii kika ambao mimi waga nawaamini hapa Kembo ni Huba na Rebo tu, wengine wote hamna kitu, ni chai tu.
Vizuri sana dada, kwa kuamini watu watatu katika mziki, hususan makwini wa masuala ya mziki. Lakini pia nirudi tena kwa swali yangu, unajua ukiamini mtu kufanya naye kazi, unajua kwamba anajua, na kama anajua katika kazi kuna kitu kufunikiana. Sijui katika kazi hiyo ambayo umekwenda kuiandaa wewe, unaweza kuwaambia mashabiki wako jambo gani? Umemfunika Rebo au Rebo amekufunika wewe?
Hakuna mtu ambaye amefunika mwenzake hapo.
Ina maana nyote mpo sawa sawa kabisa. Shukrani sana kwa muda wako na kwenda kujua mambo ambayo umekwenda kuiandaa hapo kesho. Lakini pia labda una neno moja tu ya kutakia TV yetu kwa siku ya leo.
Ya, neno ipo ambayo mimi naweza nikawaambia BMF TV. Shukrani sana kwanza, japokuwa amekuja ila mi mwili wangu hujakaa vizuri, ila ambacho nitawaambia mzidi kuniombea Mungu, mengine mbeleni atakuwa fresh.
Ya, shukrani sana mtazamaji wa BMV TV. Kumbuka ulikuwepo nami Monga Kimanga Francis Jumanne, aliyopo nyuma ya kamera ni Juniors. Lakini kabla hujafunika kabisa na kala yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ili uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.
Bienvetivie.